Orengo, lakini ya kwanza nataka niongee hii mambo ya kesi ambayo inaendelea ya Albert Ojwang ambayo iko kotini. Sheria inasema haikubaliki kudiscuss mambo ya iko kotini, lakini hii ambayo imeguza roho yetu lazima tuseme ni ile, tutaguza ile vile ambayo inaendelea, hatutasema mambo ya hatutatoa wale wako na evidence. But nataka niseme hivi, vile tuna watch vitu kwa TV, simu, kila mahali online, tunaangalia hii kitu vile iko. Kama polisi wetu wa Kenya wanaweza chukua mtu ambaye ameshikwa waende waue kwa police cell, my friend, hiyo kitu si kitu kuzuri. Na mapolisi pia wako na wazazi, ama polisi au pia wako na watoto kwa nyumba na bibi zao. Hata kama Ojwang alifanya makosa, alifanya makosa gani ambayo anauliwa? Ojwang hakuua mtu. Mimi nataka niambie serikali, nataka niambie serikali, mimi na support serikali hapa, mimi nawaambia serikali hapa, my friend, kama kuna mtu mwingine ambayo alikuwa juu ya hao watu, because polisi yao wanafanyaga kazi yao na order. Hatutaki wale wa polisi wadogo waharibu kazi yao juu ya mkubwa wao, wanapea direction kila ambacho wanataka kufanya. Sijasema mjini ya mtu, lakini kama kuna mtu ambaye alipeana order Ojwang auliwe, tuache kutesa hao watu wa chini, ama polisi ama constable ama kobla ama sijui mara nini, hao watu hawana makosa yote, wanapewa order kutoka nje. Hata mimi nashindwa,
Koblo.
hata mimi nashindwa. Niliona mpaka polisi kuna rasta kwa hiyo kamera, ama niliona macho yangu, mtu ako na rasta ameingia kwa sela anapiga mtu na anatoa damu anapanguza kwa nguo. Kwani koti evidence gani ambayo mnataka?
Ni chungu sana.
Evidence gani ambayo mnataka? Hiyo ndio evidence ambayo inaona Wakenya wameona. Kwanza hii case ndio tunataka kujua kama koti hii inaweza tetea mwananchi wa kawaida. Hii case ambayo Albert Ojwang. Na isidi miaka 10, my friend, hii case iishe hii mwezi. Because tulikuwa tunataka kujua kifo, tumeona vile imefanyika, vile imebebwa au wamepatikana. So tunataka kujua wale big fish. Baba yao ni nani ambao waliwatuma? Baba ni nani sasa? Kama ni mtu fulani, atseme ni mtu fulani, asikae kwa ofisi na amefanya dhambi mbaya sana.
Kama ni engineer.
So my friend, mimi kama engineer nimekataa hiyo jambo because mimi niko ndani ya serikali na William Ruto hatutaki kitu ambayo inakuja kuchafua serikali jina. Hii kifo ya Albert Ojwang hii inachafua serikali jina. William Ruto alikuwa hapo, mimi sikukuwa hapo. Hey! Hey! Media mkukuwa hapo, walikuwa na wale wakora. Walikuwa na wale wakora polisi ambaye ilishindwa sijui Talam, sijui nani. Talam, uko kotini. Wewe sema mtu ambaye alikupea order uue huyu jamaa. Usikufie makosa si yako. Wewe ulikuwa OCS polisi kadogo. Kadogo hivi. Ulipewa order. Sema ni nani? Tuko serikali, tuna support serikali. Koti chunguza hiyo kitu vizuri. Ama witness wote waangaliwe vizuri, wasiwawe. Wakiwawa hata moja, tuko Jacaranda. Tutapiga kelele kama kitu kingine. Ya mwisho, hii mambo ya Orengo. Hey, my friend. Orengo leo nimesikia, Orengo nimesikia amepotea pale Homa Bay. Ameingia kwa msituni bila viatu. Amefukuzwa na wananchi, atuacha kukoroga ODM. Orengo nilikwambia Raila Amolo Odinga hakuna siku Mjaluo alifukuza Raila Amolo Odinga kama kingpin yao. Tulikuwa nakasirika na Raila Amolo Odinga kidogo, lakini kidogo tunaongea. Lakini hakuna siku Raila Amolo Odinga alitolewa viatu. Wewe si kingpin bwana. Wewe toka hapo, tafuta bia, tafuta changa. Enda tafutembee kidogo, enda kwa pale ba, pale Bondo. Kuna wanawake hapo. Hey. Wewe utaongoza nani? Sisi ongoza na walevi. Kama una support mlevi, kama mlevi kama yeye. Sisi tuko nyuma ya Oburu Odinga. Mtu ambayo amekuwa daktari, PhD holder, mtu amesoma, kijana mdogo, under 18, youth leader, Oburu Odinga.
Russian man. Russian man.
Oburu Odinga Wewe Wajaluo kwa nyumba yako, kaa bamba tu bamba na watu. Umejua Orengo alizaliwa mtu ambaye kuna uchungu na binadamu. Hataki mtu mwingine akue mbele yake. Ndio muona hata ndugu yake ambaye hata kwa boma yao ambaye alizaliwa nayo. Hebu niambie ndugu Orengo gani ambaye unajua? Huwezi jua. Ni mtu ambaye kuna roho chafu. Mtu ambaye anaweza kata kumaliza. Mtu ambaye ni mzuri ambaye my friend, mimi wacha leo nifundishe. Kama unataka kujua ndugu mzuri, kama mimi engineer, kwanza niulize engineer, ndugu yake anafanya kazi gani? Ama familia yangu anafanya kazi gani? Kwanza charity begin at home. Orengo ndugu yake unajua? Na sister yake? Wote wamenyonya yote. Shamba amenyonya, kila kitu amenyonya, mpaka barabara ya kwao, barabara kwenda kwa nyumba yake. Alafu na bila Orengo president aende ongoze huko huko Ethiopia. Pale Ethiopia ndio kuna mpaka ndio president. Ama mali kuna nini hapa? Ebola. Hizo taje. Kongo. Hey, Kongo iko mpaka naenda ongoza hao wajinga huko wa mparara huko. Lakini hapa Kenya hata kama narudi. Alafu ameshikana jamaa wengine hapa anatusi Waluya ati Sifuna. Ati Waluya my friend. Yaani Waluya nyinyi munawekwa na kuku. Ati Sifuna anasema Wajaluya hawezi kaa kwa gorofa. Kwani hapa sote mnakaa chini? Hapa mnakaa chini kwa hapa Soweto. Kwani hapa mnaishi na kuku? Kwani Waluya kuku mlirogewa nini? Swali, kuku mlirogewa nini? Kama kiongozi wenu Kingpin ambaye mnasupport hapa, ati anasema Mluya hawezi kaa bila kula kuku. Kwani mnakombewa na kuku? Sasa bwana Kenya tumesonga. Mambo ya kuku tunachana nayo. Tulia ndugu yangu, tulia, najua uko na uchungu lakini tulia tu ndugu yangu. Nitakupeleka pole pole. So nikisema hivi, mimi nataka niambie hao watu wanapinga serikali. Sisi kama watu wa William Samoei Ruto, mimi wakati nilikuwa naanza kusupport William Ruto, mimi nimejua mambo ya presidency. Sina candidate ni William Samoei Ruto.
Orengo amekimbia.
Nyinyi tumeshasema amekimbia huko. Nyinyi mubagabage tu. Mtembee tu kama kunguni. Mtafute si mara Kingpin, si mtafute si mara mwenye retreat. Mtafute Orengo. Mlete Gachagua, hippopotamus. Mlete sijui nini. Mimi nataka niwaambie. Mlete Matiang'i mtu akunyamba kwa mkutano. Mtanyamba siku ya kunyamba itaisha. Ruto leo ameshatangazwa. So, my friend, mkuje mapema tutafute serikali. Because Wajaluo sasa wanapata vitu wanataka. Nyinyi mpikae tu pole pole. Waluya wa sasa ndio Mudavadi ndio wako pale, Wetangula ako pale. Sasa unaona watu by the way ni mzuri, uliona leo. Leo nani amepewa jana nani unaona tulimaliza serikali. Sasa nani spokesperson? Mjaluo. Sasa Mjaluo anaongoza anaongea juu ya serikali.
Kutoka Kinorengo.
Mimi kama engineer niko na haki ya kuongea mambo ya serikali. Charles Owino.
Owino santoka na Orengo.
Hiyo ndio serikali.
Malizia, malizia.
Alafu pesa inaingia pale Homa Bay.